Karibu Tuzo Online.
Basi watu wanaomuinda Azizi, wanaowawinda kina Diarra, kina Pacome, watu kutoka Katari huko huko Asia, mahela mengi mengi huko. Hawa wachezaji tukishakuwa sisi tuko vizuri, unaweza kuwa convince bwana, hebu chukua kibunda hichi baki hapa. Mwakani parade nyingine, tusherehekee parade nyingine tena. Hawa sisi ingekuwa tunagombea na watu hapa. Mbona tu jambo lishaisha hilo. Tunagombea na watu wazito huko. Kwa mwana Yanga hii ikae kichwani unapokuja kwenye sherehe za ubingwa Jumamosi pale Benjamin Mkapa, na sisi Yanga tunakuletea NBC pale nje kwa ajili ya wewe kujisajili, ujue kabisa kichwani mwako unakuja kwenye sherehe ambazo una jukumu za kuzichangia ili mwakani usherehekee tena. Kama sio wewe basi watoto wako watakaokuja. Hilo lazima uliweke moyoni mwako na kwamba mimi nakwenda Benjamin Mkapa, kadi yangu sijalipia, huenda zikawa sherehe za mwisho hizi. Nilipe kadi yangu niweze kuendelea kufurahi, niendelee kupata raha. Hili nimesema nilizungumze hapa hapa na niliweke wazi kabisa. Mambo mnayoyasikia akizungumzwa ndio maana sisi hatutaki hata kuyaongelea, kwa sababu tunajua hamna timu hapa Tanzania isipokuwa Yanga ambayo Azizi anaweza kwenda kucheza. Ila tunajua watu wanaomtaka Azizi wako vizuri kweli kweli financially. Hiyo ni kweli. Sina haja mimi ya kufanya propaganda kwa mimi unajua tofauti mimi msemaji mimi na wasemaji wengine. Mimi nimenyooka kama rula. Mimi ningekuwa mtu wa propaganda ningewaambia hapa Azizi tayari yupo. Hayupo bado. Jukumu ni mimi na wewe mwanachama wa Yanga uhakikisha tunajisajili, Azizi anabakia. Hiyo ndio fact. Hakuna siasa hapa. Tusidanganyane hapa. Tusipeane moyo wakati uhalisia tunaukimbia. Tunakwenda kwenye sherehe za ubingwa Jumamosi, lakini kila mwana Yanga atakiwa ajue sherehe hizi zinakuwa ziwe endelevu. Unaposema tunapiga back to back 5 4 8 NBC, kuna siku atakuja au kaa na mtu mwingine hapa watangaze sherehe nyingine. Maana huyu naye hana nani huyu. Mbona naye rafiki yangu leo hapa, mwakani sasa akabadilisha hii tai usingevaa leo hii. Maruni eh? Sasa inaumiza macho. Mwakani shangaa pale kakaa na mtu mwingine hapa NBC tunawadhamini na nini mabingwa. Haitaki kuwa hivyo. Toka wameleta kombe kwenye mpira anachukua Yanga tu. Tuendelee kuchukua makombe ya NBC mfululizo. Ili tuendelee kuyachukua makombe haya, lazima best players wetu wabaki, tuwe nao, tusajili wengine waje. Na mchezaji mmoja nimeona sasa hivi, wewe nani yule anaitwa yule? Kavaa jezi kama yako akawa anacheza kwenye gari. Nani yule? Watu wanaitaka Yanga, wachezaji wakubwa wanaitaka Yanga. Hamuoni nyinyi waandishi? Alafu kwenye kutakiwa sisi hamsemi, kwenye kuondoka mpo vinara. Watu wanaotaka sisi hamripoti. Philippe Coutinho, nani? Coutinho anahangaika na Yanga, hamsemi. Mmekaa kimya. Tamshusha sisi. Yuko Barcelona sasa hivi eh? Si Bayern, mtajua mwenyewe huko. Wapo wengi. Lakini hawa wachezaji wote ndugu zanguni, kwenye uhalisia tunahitaji fedha kuweza kuiendesha club wabakie. Na ndio maana kama club tunaingia madili na mabenki kama NBC hawa ambao wanahakikisha wanakusaidia mwanachama wa Yanga unapata one goal. Ni goli moja hilo shehe. Striker msimu mzima afu wote ndio Yanga yetu sisi tuliwajaza wakajaa kwenye club cup. Sio milioni 700 sio amempa huko. Tunayemtaka bado yumo. Wakati unakuja, wakati unataradad, tutawashangaza. Mimi tu injinia kanizuia, nitaka nimtambulishe pale pale kwenye sherehe za ubingwa. Yaani tufunge na kuanza upya. Tungefunga na kuanza. Pap, funga msimu, tunaufungua msimu. Chuma kipya pale pale uwanjani. Tuna wakati mgumu wa kubaki na mchezaji yoyote yule bila fedha. Tuna wakati mgumu wa kubaki na mchezaji yoyote yule, awe Msheri, awe Nkane, awe Aucho, yoyote yule anayecheza klabu ya Young Africans. Hawa wachezaji wanataka signing fee zao, wanataka mishahara yao, wanataka bonus zao. Timu imara kama Young Africans inajengwa na vitu hivyo: mishahara kwa wakati, bonus za kutosha kubwa, lakini pia unawapa madili makubwa ya signing fee zao. Kwa hiyo maana yake ili kikosi chetu tuweze kukimaintain, tufanye sherehe nyingine pia msimu ujao.
Sisi kama wanachama wa Yanga kuanzia ngazi ya matawi tunatakiwa tuhamasishane wote kipindi hiki, tulipie kadi zetu, tuisukume klabu yetu iwe na nguvu nzuri ya kiuchumi ili tuweze kukeep our best players na tuongeze wengine kwenye klabu yetu. Karibu Marco.
ALI Kamwe, kwanza niwapongeze.
Of course utafanyika mwezi ujao. Hiyo ni ajenda nyingine kabisa, iache. Ajenda ya mapato na matumizi ya klabu ya Yanga ni sehemu moja tu she. Yanga unajua, mfano kwa Yanga tufanya timu nyingine kwamba iliko ubwabwa sehemu fulani, ukifika pale sema kula ubwabwa, unawasha laptop, unaweka projector, unaweka PowerPoint, unaanza kueleza mapato na matumizi ya klabu. Yanga tukupe hala pekee klabu ya Young Africans ina communicate na wanachama wake ni kwenye mkutano mkuu. Hizo level za laptop tukiwa na charge unatoa ripoti ya mapato na matumizi, Yanga hatupo huko. Sisi tuko level nyingine kabisa. Sisi mahala pekee ni mkutano mkuu utafanyika mwezi ujao. Na hizo hatua zote tunao kurugenzi pale ya mashabiki na wanachama ambao pia inafanya kazi kwa karibu na mabenki kama NBC kuhakikisha wanachama wajisajili kwa wakati na wanachangia klabu yao. Ripoti yao yote ni mkutano mkuu. Ndio wanakwenda kupewa ripoti yote ya mapato na matumizi. Watajua tuko wapi, tunaelekea wapi. Na tunaendelea kusisitiza tunapokwenda kwenye sherehe za ubingwa Jumamosi, tujue tuna jukumu sisi kama wanayanga wa kuandaa sherehe nyingine kwa msimu unaofuatia. Hizo sherehe nyingine hizo, mwaka wetu wa fedha wa klabu ya Yanga, wewe mwanachama ada uliolipa unaisha tarehe ngapi? Mwezi wa 6 mwishoni. Kwa hiyo ukianza Julai, maana yake tunaanza upya wanachama wote wa Yanga. Na ndio maana nasema hapo ni jukumu la kila mwana Yanga, kila mwana Yanga ambaye ipo mwaka mmoja alipe mwaka mwingine wa wanachama wake, tuende kuisukuma mbele klabu yetu. Nafikiri imeeleweka vizuri. Swali lingine kama lipo, karibu maswali mawili ya mwisho, karibu. Umenisikia vizuri? Daraja la ubora kwenye mambo yetu. Mara zote tunapandisha daraja la ubora kwenye kila tukio letu. Ndio maana nikwambia hata basi la parade linalokuja msimu huu, wewe ukiliona utakuja kustaajabu. Bonge moja ya mashine. Unaelewa? Lakini pia tumetengeneza mfumo mzuri wa chini hapa ambao utamvutia kila Mtanzania ambaye atakuwa anaangalia parade la Young Africans. Kwa hiyo huku juu tunakwenda kufurahisha malaika, chini tunakwenda kufurahisha binadamu. Hilo ya Yanga tuachie, tunaweka nayo tutalimudu hilo. Wala usiwe na mashaka. Hilo Yanga tunalimudu 100% kuifurahisha nchi. Tunaweza kabisa. Lakini tarehe 25 tunataka pia safari hii na malaika wa enjoy kwamba Yanga wanatembeza kombe lao bingwa wa NBC na wao wapate burudani. Swala la mwisho pale Maalim. Kumbe wewe unataka swali la kwamba amesaini au hajasaini. Ndio unachokitaka, si ndio? Si ndio maana yake? Ehe, sawa. Si ndio hivyo maana yake? Swala nini kwa sababu kwanza ilikuwa nini? Mgeni rasmi, yes. Mgeni rasmi bwana yupo kwenye hizi sherehe za ubingwa Jumamosi. Mgeni rasmi yupo. Tutamtangaza, sio leo. Tutamtangaza kwa sababu ni mambo kidogo ya mawasiliano na kila kitu kwa mambo sawa, tutakuja kumtangaza. Lakini yupo mgeni rasmi ambaye atakuja